Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa nafasi ya pekee ya kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu na kuweza kuchangia wizara ambayo mimi naita ni uti wa mgongo wa nchi yetu ya kilimo. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kututeulia Mheshimiwa Bashe kuwa kwenye wizara hii ya kilimo ambayo wananchi wengi wa Tanzania wengi wanaitegemea. Nimpongeze sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, mawazo yake ameimarisha wakulima na ushirika kwenye nchi yetu. Mimi niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mama yetu Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa, ametunukiwa udaktari wa heshima. Mheshimiwa Bashe anastahili na yeye atunukiwe udaktari wa heshima kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye nchi yetu. Ukiangalia leo hii wananchi wa Ushetu wamelipokea mahindi ya kutosha, hawakuhangaika na njaa. Lakini wananchi wa Ushetu ambao ni wakulima wazuri sana wa zao la tumbaku wanafurahia masoko yanavyokimbia. Kwenye mjengeko wetu wa bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia madaraja ambapo L10F ambayo ilikuwa inauzwa dola 2.9 leo chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais na waziri wetu Bashe ni dola 3.200. Wananchi wanachekelea. L10 ambayo ilikuwa na dola 2.2 leo ina dola 3.1. L1L ambayo ilikuwa ni 2.9 leo ina dola 3.70. Lakini kuna daraja moja ambalo lilikuwa linapewa dola 0.9 lakini chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais Comrade Mheshimiwa Bashe na naibu wake leo lina dola 3.039. Ni pongezi kubwa kwenye Wizara ya Kilimo, ni pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Ombi Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako umesema serikali imejipanga kutoa ruzuku ya mbolea kwa mazao yote nchini. Sasa wakulima wa tumbaku wanalalamika, hawamo kwenye ruzuku ya mbolea, hawajapata kwenye ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima tu kwa msimu huu mbolea zilizoenda kwa wakulima ni mifuko 802,000, ambapo kwa bei waliouziwa ni 166,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Sasa tumuombe Mheshimiwa Waziri, kama wangeuza kwa shilingi wangelipa kwa shilingi 70,000, ina maana wakulima wangebakiwa bilioni 77 ambazo zingeenda kuwajengea maisha yao, wangeenda kufanya shughuli zao nyingi za maendeleo. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu uchapakazi wako ni mzuri, hebu naomba hili mwafikirie hawa wakulima. Wakulima hawa wametumia mbolea nyingi, wamechukua fedha nyingi kwenye mabenki, ni zaidi ya bilioni 99 zimetumika kwenye kuwapelekea wakulima wa mbolea. Sasa wasipopata ruzuku pamoja na bei nzuri ya tumbaku, bado tutakuwa hatujawasaidia. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana ndugu yangu, na mimi temu hii nitajipanga kushika shilingi tusipopata tamko la kuhusu mbolea za ruzuku. Niendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri, unapokuja na hili njoo wakulima hawa wa tumbaku nini hatima yao kuhusu ruzuku ya mbolea. Lakini swala jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la tija kwenye uzalishaji. Tumekuwa tukishuhudia bajeti inaenda fedha nyingi kwenye eneo la kilimo, lakini hatushuhudii nani anaenda kukagua uzalishaji wa tija kwenye mazao yetu. Tuangalie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa wakaguzi wazuri wa miradi. Unaona waziri ameenda kukagua barabara, mpaka wakati mwingine wanaenda na nyundo kubomoa zile barabara kwamba haijajengwa vizuri. Tumeona viongozi wanaenda kukagua majengo, lakini hatujaona wameenda kukagua uzalishaji wa tija kwenye nchi yetu. Tuangalie Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajiwekea mkakati kwamba labda zao la pamba tutazalisha kutoka kilo 200 kwa eka moja tunaenda kilo 800. Je, tunapoenda kufunga msimu uzalishaji umefikiwa? Tunapoangalia kwenye korosho, nchi zote zilizojifunza mazao kwetu, nchi ya Vietnam pamoja na Ivory Coast wamejifunza uzalishaji kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini angalieni wenzetu sasa hivi uzalishaji wao uliko juu. Angalia Misri pamoja na Algeria kwenye pamba wanazalisha kilo moja kwa eka moja 800 mpaka 1500. Uturuki ndio inaongoza ambayo ina kilo 1500 kwa eka moja. Sisi pamoja na nguvu zote tunazozitumia bado tuko kwenye kilo moja kilo uzalishaji wa heka moja kilo 200. Bado tuko chini. Tutapeleka fedha nyingi, tutapeleka fedha za kutosha, lakini bado tunahitaji wakulima hawa wakaelimishwe namna bora, lakini usimamizi uwe mkubwa. Tuna wakuu wetu wa mikoa, tuwatumie vizuri. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, hebu tenga fungu wakabidhi kazi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Marasi wako kule, madasi wako kule, waende wakasimamie uzalishaji wa tija kwenye nchi yetu. Wakulima wetu walime kidogo, wazalishe kwa wingi, kwa sababu sasa hizi wanalima eneo kubwa, lakini uzalishaji unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi nikuombe kwamba Tunapoenda kwenye uzalishaji sasa hivi, kuingia kwenye uzalishaji, twende tukazalishe kwa tija, tuwasaidie wakulima wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kumuomba Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa wakulima wetu wa tumbaku kwa mwaka huu wana uwezo wa kupata zaidi ya dola milioni 350 kwa sababu ya soko zuri la tumbaku kama alivyosema Mheshimiwa Almasi Maige. Ni kazi nzuri ambayo imefanya Mheshimiwa Waziri, kazi nzuri ambayo imefanya Mheshimiwa Rais. Milioni 350 wanazipata wakulima, lakini bodi inayosimamia zao hii haina fedha. Ni mkurugenzi pekee ambao zao lake linauzwa kwa dola, hana gari ya kutembelea, lakini watumishi mishahara inayolipwa iko chini, na wanaenda kuwasimamia wanunuzi makampuni ambao mishahara yao ni minono. Sasa mwisho wa siku tunawashawishi kuingia kwenye vishawishi vingine. Nikuombe Mheshimiwa Waziri liangalie hili. Bodi ya tumbaku hali ni mbaya. Bodi ya tumbaku sasa kwenye masoko wanatumia gari moja na vyama vya ushirika. Wasipokuwa na Mheshimiwa mkurugenzi wa bodi ya tumbaku asingekaa na wakulima, wakaamua kutoa magari kuisaidia bodi. Leo hii kwenye masoko angeendelea mkurugenzi wa bodi, wanunuzi wake wa classifier wanakuwa gari moja na wanunuzi wanaoenda kuwazibu wakulima. Ningekuomba Mheshimiwa Waziri, hii bodi iangalieni kwa macho mawili. Mkisubiri mpaka ichangiwe shilingi 30 kutoka kwa wakulima, mtatengeneza mgogoro mwingine. Kwa muda huu nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ukiangalia bajeti tunayotengewa na Mheshimiwa Rais ni kubwa sana. Nenda kaiangalie bodi ya tumbaku namna nzuri ambayo utaweza kuisaidia ili inapoenda kusimamia masoko, vijana hawa wanapoenda kupambana uzalishaji, kama serikali na wakulima tu wanaingiza milioni 300 za dola, nchi inapata shilingi ngapi kama mapato? Lakini ukiangalia halmashauri zetu zinapata bilioni 17 kama halmashauri ushuru. Lakini sasa hawa wanaosimamia hili zao wana hali gani? Lakini la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa sababu leo napongeza tu Mheshimiwa Waziri, vyama vya ushirika. Nimpongeze sana mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege, amefanya kazi nzuri. Sasa tunaenda vyama sita zikanunue pamba. Ningekuomba Mheshimiwa Waziri, Simiyu, Nyanza, naomba hawa pamoja na Shireku waingizeni kwenye mfumo wa kununua pamba. Tunataka competition iwe kubwa kwa wakulima wetu, ushindani uwe mkubwa, wakaende kuhudumia wakulima wetu. Kwa sababu bila vyama vya ushirika, bila muungano hivi hatuwezi. Angalia nchi ya Kenya, Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, wamekuja kujifunzia pia ushirika kwetu kwenye upande wa mikopo. Lakini angalia leo benki kubwa ambayo iko Kenya ni benki ya ushirika. Kwa hiyo ningekuomba Mheshimiwa Waziri haya yaangalie kwa mapana sana, hasa swala la tija, tuongeze tija, tuondokane sasa kilo kuzalisha eka moja kilo 200, basi twende kwenye kilo 800 mpaka 1500. Mkulima analima kidogo eneo dogo, anazalisha kwa wingi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja, lakini swala la ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa tumbaku hili ndio linalifanya leo nikamate.